Ngugi. Njĩtagwo Salim Ngugi wa Nyoike. Asante sana. Swali yako hebu rudia vizuri.
Nĩ njiguaga kwa Ithĩramu rĩ, mahũthagĩra atĩ watho wa ũngĩringa mũndũ ritho nake o ũcio waringa nake akũringe ritho.
Ehe. Oh, asante sana.
Ĩni.
Yaani mtu akikugonga na wewe unamgonga. Kuna kisasi, lakini Mwenyezi Mungu ametueleza mambo mengi kuhusiana na Qur'ani, kwamba ukiwacha hiyo mambo, hebu sikiza Qur'ani nasemaje, 5:32 kwanza.
5:32 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipoileta Qur'ani, kwa sababu ni huda linasi, ametueleza mambo mengi sana ndani ya Qur'ani na mengine utayapata leo. Hebu sikiza Mungu anasemaje.
Inasema kwa sababu ya hayo
Ehe. Kwa sababu ya hayo mambo,
tukawaandikia wana wa Israeli
sikiza hizi sheria ambazo zilipatiwa wana wa Israeli, ambao ndio hizo unasema sheria za Nabii Musa alayhi salam. Inasemaje?
ya kwamba
Ya kwamba
atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu
sikiza, ukiua mtu bila ya wewe ule mtu kuua mtu,
au bila ya kufanya ufisadi katika nchi, basi kama amewaua watu wote.
Ni kama umeua watu wote. Yaani sheria ya Nabii Musa namna ilivyokuwa imeandikwa, ukiua mtu nawe unauawa. Ilikuwa ni kulipisha namna hivyo, wewe ukiua unauawa, na hiyo ndio haki. Sio unaua mtu unatoa milioni 2 wewe unakaa huru, na umeua mtu na ule mtu hajakukosea. Malizia chini.
Na mwenye kumwacha mtu
Sasa hapa ndio Mungu anatupa kuna option sasa, na mwenye kumwacha mtu
hai kumsaidia kuishi ni kama amewacha hai watu wote.
Na unaona ukiacha mtu wewe hujamuua, yeye amekufanyia ama ameua mtu wenu na nini, nyinyi mmemsamehe, yani nyinyi mmemsamehe, mnaandikiwa thawabu kubwa sana. Sasa itakuwa ni upon you, kwa sababu Mungu asawawekea kulipiza kisasi. Yaani wewe kama wameua mtu alikuwa anafaa uawe, lakini wewe ukiamua kuacha huru, basi inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu unaandikiwa ni kama umeacha watu wote duniani huru. Umenielewa? Baridi kidogo eh? Hakuna tatizo. So Uislamu ni dini ambayo inaangalia pande zote kabisa. Uislamu sio dini inataka wewe udhulumiwe, wala haikutaki wewe udhulumu mtu. Uislamu inataka uwe sawa. Pata vizuri eh? Haki zako zidumishwe na haki za mwingine zidumishwe. Mtu asije akakudhulumu nawe usije ukamdhulumu. Pata vizuri eh? So Uislamu ni dini ya upendo, haitaki udhulumu mtu mwingine wala haitaki umfanyie mtu makosa. Pata vizuri, kwa sababu ukifanyia mtu makosa hata ukatumia pesa, kwa sababu nahisi katika nchi inafuata sheria au katiba, Mungu ataenda kumlipishia yule mtu, kwa sababu wewe ulifanya makosa na ukafanya kusudi. So Uislamu imekataza vitu kama hiyo, vitu yote mbovu Uislamu imekataza.
Na ni kwa nini kwa Biblia imesemekana ati mtu akikugonga hii kofi upatie mpaka pande hii ingine agonge?
Hiyo sheria labda wazungu wametengeneza ili wakuje kutucolonize, kwa sababu anaposema ukichapwa kofi na wewe upatiane hii ingine, ni sawasawa mwizi akija akuibie 1,000 inafaa umpatie 2,000. Sasa hiyo haingii. Yaani mtu akija akuibie shamba lako unampatia mpaka title deed. Hiyo hakuna. Hiyo itakuwa ni mtu alikuwa ameweka sheria ili iwe upande wake. Ati uchapwe kofi hii na wewe upatiane hii ingine. Si hata ingekuwa kesi ya mpeleki basi. Because mimi nikikuibia simu inafaa unipatie na chaja yake. Nikija nikiiba TV kwako nyumbani unaniambia tulie, subiri hapo. Unanitolea hata fridge na deka, unaniambia chukua, naenda ukaangalie mwi kwako. Hiyo ni sheria haingii kokote. Hiyo ni sheria ya mzaha. Hii ni sheria ambayo wazungu walileta ndio waweze kutucolonize. Ndio mzungu akikupiga kofi unampatia hii ingine anakunyorosha vizuri.
Wewe unanyamaza. Hii ilikuwa ni colonization. Watu walikuwa wametunga sheria zao wakaingiza katika vitabu vya Mungu. Ati wewe ukipigwa kofi hii patiana hii ingine. Hakuna hiyo. Hata sasa hii nikikunyorosha kofi hauwezi nipatie hiyo upande ingine ninyoroshe kofi. Nikikunyorosha na wewe utanirudishia. Hakunanga hiyo. Na hiyo itakuwa ni kudhulumu watu. Yaani mimi nikuje nichukue bibi yako uniambie hapana, tulia nikuletee hata msichana yangu, chukua hata yeye tembea naye. Hakunanga kitu kama hiyo.
Kwa hivyo juu hiyo maandiko iko kwa Biblia, hii Biblia ni ya mzungu.
Kuna watu waliingiza mikono 8:8 Yeremia. Kuna watu waliingiza mikono yao wakaongeza katika maneno ya Mungu. Kuna maneno ya Mungu ambayo iko, lakini kuna baadhi ya watu waliongeza, kama hiyo kusema ati ukipigwa kofi pande hii patiana wewe.
Wewe.
Jaribu ugonge mtu, hata mchungaji ukimgonga anakuchangamkia.
Yaani unipige kofi alafu nikuache.
He, sikiza 8:8 Yeremia.
Ai. Hii ndio 8 na hii ni 8. Na ni kitabu cha Yeremia.
Kuna baadhi ya watu ambao waliingiza sasa mambo zao wakaharibu.
Mwasemaje?
Ehe.
Na sisi tuna akili na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Naam. Asante.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Kalamu. Ehe. Kuna kalamu yenye uongo ya waandishi
imefanya Taurati kuwa uongo.
imeifanya Taurati kuwa uongo. Kalamu yenye uongo ya waandishi, waandishi ndio waliongeza mambo, wakaongeza mambo kama hayo. Hakunanga mambo kama hiyo. Ati saa hii nikikunyang'anya hiyo trouser unanitolea mpaka jacket unanipatia. Hakuna. Hiyo ni sheria ambayo hakuna. Ati leo nikuje nikwambie nitolee hiyo viatu, uniambie hata socks umesahau, shika uende ukavae na hizi socks. Hakunanga kitu kama hiyo. Yaani leo nikuje ninyang'anye hii mtu hii pikipiki, aniambie tulia hapo hapo, wacha nikuletee kifunguo na nikuletee mkebe ya mafuta, wewe enda nayo.
Hata kifunguo
Hakunanga kitu kama hiyo. Hiyo ni mzaha ya kucheza. Hakuna. Mwizi kuna sheria zake. Mwizi akishikwa katika Uislamu, mwizi hapigwi na mawe na mwizi hachomwi. Hapana, kuna sheria yake ya mwizi, anafaa kukatwa mkono. Sio mambo ya kuchoma mwizi wala kupiga mwizi. Hakuna kitu kama hiyo. Lakini sasa binadamu pia anajiwekea sheria zake kando kando. Si watu wangekuwa wametajirika, yaani ingekuwa tu mimi nikikaakaa hapa, naingia hapa kwa dadangu, nachukua mandizi mbili naye ananipatia 4. Singekuwa watu wasatajirika hivyo? Hakuna kitu kama hiyo. Mpe mic.
yaani nikitaka pesa nakuja tu nakupiga kofi na urudishi, alafu na
Natoa 200 na wewe unanipatia 1000. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni sheria za binadamu, sio sheria za Mungu. Mungu amekataza watu kudhulumu wale wengine. So hakuna mahali Mungu anasema ati uchapwe kofi na wewe upatiane pande nyingine, unyang'anywe trouser upatiane mpaka jacket. Hiyo hakuna. Hiyo ni sheria baadhi ya watu waliongeza, na Yesu amekataza, na Yesu amesema haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa Mungu, kwa sababu waliongeza mambo mengi. Nipata vizuri eh?
Pata.
Lete swali nyingine nikusikie.
Sina swali lingine.
Uona swali nyingine? Mimi labda swali yangu ni ndogo sana. Kwa nini usiwe Muislamu? Kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Wakati Uislamu ndio dini ya ukweli na ndio dini ya Mwenyezi Mungu na ndio dini ya watu wote. Kinachokuzuia sana sana usiwe Muislamu ni nini? Ndio nataka nijue leo.
Sijaamua pande ile nitakuwa.
Yaani hujaamua.
Sijaamua.
Hiyo peke yake ndio inakuzuia. So hakuna kitu ingine inayokuzuia kuhusiana na Waislamu. Unamjua Muhammad ni nani?
Najua. Kuwa mtume
Mtume wa nani?
wa Mungu
Wa Mungu. Kwa kina nani? Ametumwa kwa kina nani?
kwa watu wote.
Watu wote. Sasa mbona wewe usimfuate? Wakati huu ndio kiongozi wa umma huu. Huu umma unaitwa umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani 758.
758 Qur'ani nasib ndio hii ndugu yangu.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Naam. Naam. Enyi watu, hakika mimi Muhammadi kwenyu Unaona, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya watu wote, ametumwa kwa watu weusi na watu weupe, na ndio unaona leo mambo mengi tumejifunza kutokana na huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, wewe unaoa, hakuna nabii aliyefundisha kuoa vizuri kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpe maiki huyu.
Anaye
Unanipata? Huyu ndiye mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote. Na Uislamu si uzito, Uislamu ni wepesi. Uislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini manabii wote bila kubagua nabii yeyote wa Mwenyezi Mungu. Maanake sisi hatuna ubaguzi wa manabii. Tunaamini Musa, tunaamini Ibrahimu, tunaamini manabii wote tunawaamini. Na sisi ni wafuasi wa manabii. Manabii walikuwa njia moja ya Uislamu. Pata vizuri eh?
anakuwa
Wewe unaendanga kanisa, si ndio? Weka maiki hivi nikupate vizuri. Au umeacha siku hizi? Afadhali hivyo umeacha. Sasa uko katikati wewe. Naona uko karibu sana. Uko karibu sana. Manake ilikuwa uko mbali mbali, lakini sasa uko karibu sana. Alafu kuna vitu mingi katika Uislamu. Waislamu kuna mambo mengi wanafundisha. Kwa mfano, wanaume, kama wewe ni mwanaume Muislamu, ni haramu kutoboa masikio na kuweka earring. Tunaonanga kuna vijana wanatoboa masikio wanaweka earring. Hiyo ni haramu katika Uislamu. Uislamu ni haramu mwanaume kujifananisha na mwanamke. Ni haramu. Wewe mwanaume unaenda kwa saluni unatengeneza nywele unakaa mwanamke, ni haramu hiyo. Ni haramu wewe mwanaume kujifananisha tabia kama za kike, kwa sababu saa hii kuna watu wanaoana wanaume kwa wanaume. Katika Uislamu hiyo ni haramu. Baada vizuri eh? Na katika Uislamu kuna tabia ya wanawake, tabia ya wanaume. Kwa mfano, wanawake kuna nguo wanafaa kuvaa. Mwanamke anavaa nguo ambazo zimemteremkia vizuri mpaka chini. Unaonanga? Inaitwa buibui. Naona vizuri eh? Qur'ani sikiza inasemaje kuhusu wanawake, 33:59 Qur'ani. Akufunza vitu ambao haujajua.
33 59 inasema
59 Qur'ani. Unajua saa hii watu wanadanganyana kuna freedom. Freedom wakikusudia, unaona mwanaume anaoa mwanaume mwenzake na anasema hiyo ni freedom. Hiyo ni haramu, imekatazwa. Kuna vitu vimekatazwa.
33 59
Na ukiona mtu mwanaume anaoa wanawake wawili, unaona anastumiwa, anaambiwa amefanya makosa kubwa sana, wakati yeye ni kuongeza, ameongeza mwanamke wa pili. Lakini wewe ukifanya uchafu unaonekana mtu mzuri. Awase wangu njooni mpumzike kidogo, msikize mkuu amepumzika. Sio lazima uulize swali, unaweza kupumzika tu ukasikiza. 33:59 Qur'an.
inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema ewe mtume,
Naam, sasa.
ewe mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine.
Naam. Waambie wake zako na binti zako. Sikiza na ujue wanawake wa Kiislamu sisi, angalia kaka, hawasimami pale mbele ya wanaume kuhubiri. Kama nyinyi kanisani unapata mwanamke amesimama mbele kuhubiri. Na pale vizuri, na nitakuonyesha kwa Biblia imekataza. Lakini watu wanaenda kinyume. Wanaume ndio Mungu alichagua wawe viongozi, sio sisi tumechagua, no. Ni Mungu ndiye aliyechagua wanaume wawe ndio viongozi na waongoze kwa uadilifu. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume ukiangalia maumbile yake na mwanamke haiko sawa. Mwanaume hana siku zake, si unajua nikisema hivyo? Lakini mwanamke kuna wakati ana siku zake. Akiwa katika siku zake haruhusiwi kwenda katika hapo nyumba ya ibada. Sasa akiwa siku zake na yeye ndio kiongozi, atafanyaje ama mtafanyaje ibada siku hiyo kwa hiyo nyumba? Napenda vizuri. So wanawake wana kazi kubwa, na hakuna dini duniani imewapatia wanawake kipaumbele kama Uislamu. Hakuna dini imesema mwanamke arithi mali ya babake isipokuwa Uislamu. Wewe ukizaa vijana watatu na uko na wasichana wawili, Lazima hao wasichana warithi mali yako, sio waambie ati mukahike nako mukagayana nako mwahika. No, si ati waambie waende wakaolewe, ati huko wameolewa ndio watapata mali. Hapana, na wakifukuzwa na bwana zao wataenda wapi? Yaani Uislamu mwanamke anagawa mali lakini hagawi sawa na kijana, kwa sababu kijana yeye mwenyewe anapooa anatoa mahari, lakini msichana anapoolewa anapewa mahari. Lakini msichana anagawa mali ya babake, lakini sio sawa na kijana. Lakini lazima agawe, kwa sababu wakienda wakosane na bwanake, ana mahali pia pa kurudi kwake, kwa sababu hakuna mtu aliandika barua azaliwa akiwa mwanamke, hakuna mtu aliandika barua azaliwa akiwa mwanaume. Mungu ndio alisababisha ukazaliwa hivyo, na kila mtu ako na haki zake ndani ya Uislamu. Sikiza habari, malizia.
Wanawake wa Kiislamu wengine waambie wajiteremshie uzuri nguo zao.
Sikiza, mwanamke anaambiwa ateremshe nguo zake avae vizuri, sio mwanamke anatembea kifua iko wazi, sio mwanamke anatembea mapaja iko wazi. Hapana, mwanamke ni kitu ya thamana, anafaa avae vizuri, namna maandiko yanavyomweleza.
Kufanya hivyo utapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima.
Kufanya hivyo, sikiza, mwanamke akivaa vizuri atajulikana ni mwanamke wa heshima. Alafu mwanamke hafai kuweka nywele kwa kichwa isiyokuwa nywele yake, kubandika nywele. Mwanamke anaruhusiwa kulea nywele yake original, ile aliyoumbwa na Mungu nayo, lakini sio anyoe ile yake aende anunue ingine awekelee kwa kichwa. Imekatazwa hiyo, kwa sababu nywele zingine na zile za kutengenezwa na makongo na kuna zingine zinaenda kuchukuliwa, watu wakifa inanyolewa vizuri na preserviwa, alafu inauzwa. Haikubaliki. Lakini yako original mwanamke anaruhusiwa.